Of course, baada ya muda mrefu kinomanoma kuweza kupita bila Mnyamwezi kuachia kudrop ngoma mpya kwenye game ya muziki, na all we know kwamba amekuwa ni msanii ambaye watu wengi wamekuwa wakitamani kuweza kumsikia na kuweza kumuona akidrop ngoma nyingine mpya. Sasa jambo hili limezua utata kwenye mitandao ya kijamii baada ya kumuona Bieber na muonekano wake mpya ambao watu wengi wameonekana kutopendezwa nao kutokana na the way alivyokuwa before na this time around, watu kama wanamchukulia tofauti na wengine wakidai kwamba pengine anatumia madawa ya kulevya na ndio maana yamempelekea kuwa kwenye his moments ambazo amekuwa akiibuka nazo, au sio bana? Sasa Bieber ametangaza jana kuachia albamu yake mpya ambayo of course ameweza kudrop na iko out this time around. So as you know kwamba ni moja ya wasanii wakali. So hatimaye Justin Bieber ameachia rasmi albamu yake mpya na of course ina contain ngoma saba humu ndani yake. Ameita of course Swag ikiwa na ngoma kali kinomanoma, ambapo pia ameweza kuwapa shavu wasanii wakali, anaitwa Gunna kutoka Ghana, pia Sexyy Red, Cash Cobain na wengineo kibao. Lakini pia hii inakuwa albamu ya kwanza ya Justin Bieber tangu alipoachia Justice miaka 4 iliyopita 2021, ambapo 2022 pia aliweza kuandaa ziara yake maalum kwa ajili ya kuweza kuizunguka dunia ambayo inaitwa Justice World Tour, ikimaanisha kwamba Bieber, of course Justin Bieber World Tour ni tour ya kidunia ambayo pia ilikuwa na ikienda hadi mwaka 2023, lakini kwa bahati mbaya iliweza kusitishwa.